Imani ya Rais Kenyatta na majeshi ya ulinzi ilidhihirika zaidi hii leo katika hafla yake ya mwisho ya kitaifa kama rais alipoongoza siku kuu ya Madaraka. Katika hotuba yake, Rais Kenyatta aliwamiminia sifa sufufu wanajeshi kwa kuwa waadilifu hata alipowatoa kambini na kuwapa majukumu mengine ya umma. Na kama Hassan Mugambi anavyoarifu, hafla ya leo pia ilishuhudia tamasha za kijeshi zilizojumuisha zana za kivita na gwaride.
Katika maadhimisho ya 59 ya sikukuu ya Madaraka, Rais Uhuru Kenyatta alikagua gwaride kwa mara ya mwisho kama rais katika maadhimisho ya sikukuu ya kitaifa, na kisha akamiminia sifa kedekede majeshi ya ulinzi kwa kufanya kazi kwa uaminifu katika nyadhifa walizopewa za utumishi wa umma.
When we gave them the Kenya Meat Commission to manage, they turned it into a profit-making enterprise within a year. The other institution worth of mention is the Kenya Shipyard Limited. This institution had collapsed due to mismanagement and corruption. Then last year we handed it over to the disciplined forces. Today, this corporation is poised to have the largest shipyard in sub-Saharan Africa.
Kenyatta akisema kuwa hiyo ndio ilitoa sababu kuu za kuwakabidhi wanajeshi uongozi katika taasisi za serikali zikiwemo huduma za jiji la Nairobi NMS, idara ya uhamiaji, ujasusi na kiwanda cha nyama cha KMC. Na hii leo majeshi ya nchi kavu, wana maji na wale wanahewa waliwapa Wakenya fursa ya kuona kwa karibu zana za kivita. Lilifuata tamasha la jeshi la nchi kavu la magari na zana za kivita, vikosi vya mizinga vikitembeza vifaru vinavyotumika kwenye vita. Lori hili lilikuwa limebeba mzinga ulio na uwezo wa kufyatua mwendo mrefu zaidi. Hili liliwaduaza Wakenya kwa ukubwa wa bunduki na urefu wa mtutu. Silaha hizi zina uwezo wa kudengua ndege na hutumia teknolojia kufyatuliwa. Vitengo vya mawasiliano navyo vikajitokeza kuonyesha jinsi walivyo imara. Lori hili linalowezesha mawasiliano ya satellite likipita mbele ya jukwaa la rais. Vifaru vikubwa kwa vidogo navyo vikapita mbele ya rais. Hivi vidogo hutumika kutafuta taarifa za kijasusi pamoja na kukabili adui, huku haya makubwa yakitumika katika kutekeleza mashambulizi mazito. Magari haya meusi hutumika na vikosi vya wanajeshi vinavyoendeleza makabiliano ya ndani kwa ndani. Ngazi hii iliyoko juu inatumika katika kuingia katika majumba yaliyo na hatari za kiusalama ndani. Mbali na hayo, vikosi hivi pia vilionyesha vifaa vya ujenzi. Vifaa hivi hutumika katika ukarabati na ujenzi wa miundo msingi kote nchini. Wanajeshi wa KDF pia walionyesha magari ya vikosi vya kukabiliana na majanga kama vile moto na kuwaokoa watu. Kwa upande wa matibabu, vikosi hivi vilionyesha ambulensi hii ambayo ndio kubwa zaidi nchini iliyo na chumba cha upasuaji ndani. Hapa mgonjwa anaweza kufanyiwa upasuaji akiwa barabarani panapokuwa na dharura. Wanamaji pia hawakuachwa nyuma, kwani walikuwa na fursa ya kuonyesha zana zao za doria na makabiliano ya adui katika Bahari Hindi na Ziwa Victoria. Maboti haya yakitoka katika kitengo cha Special Boat Unit kilichoko katika jeshi la wanamaji.
Wanaondoka kutoka uga wa Uhuru Gardens kuelekea katika shughuli zao za ulinzi wa taifa hili, na wanafanya hivyo na kuacha Wakenya na muktasari tu ya kile kilichoko katika kambi zetu za kijeshi. Hassan Mugambi, Citizen TV.